Chama cha madaktari nchini KMPDU kimetoa makataa ya siku 30 kabla ya kuanza mgomo wa kitaifa. Katibu mkuu wa KMPDU Dkt.Davji Atellah anasema madaktari watashiriki mgomo kushinikiza serikali kuu na vilevile serikali za kaunti kutekeleza mkataba wa maafikiano wa mwaka 2017. KMPDU inasema masuala yaliyoafikiwa kama vile kuajiriwa kwa madaktari zaidi, kupandishwa vyeo na kuhakikisha madaktari wana vifaa hitajika kazini hayajafanyika. Aidha, KMPDU imezitaka serikali kuu na vilevile serikali za kaunti kuhakikisha kuwa madaktari ambao wamekuwa wakihudumu chini ya mpango wa afya kwa wote UHC waajiriwe kwa kandarasi za kudumu.
We wish to state that KMPDU continues to be available for the remainder of the month since we issued our notice of intentions to strike on 28th of November 2022. And so far, we appreciate that the Ministry of Labour has appointed a conciliator. But up to date, we've not had any engagement. And therefore, in the absence of this, KMPDU reiterates that the industrial action that has been contemplated and the notice has been issued will actually go on, and we will have to go on strike or to carry out any other industrial actions that we deem necessary in the month of January. And we want to tell the public that when that happens, it will not be the doctors who are on strike. It will be the government, both the national and the county government, that are on strike, because giving them 30 days of notice for engagement is sufficient for a resolution. It will be in bad faith to tell us to give time for engagement once we start strike or once we go into industrial actions when that time has been provided. It will be of no use to say that healthcare is essential services when 30 days elapses without meaningful engagement on the issues that have been signed and agreed upon by the union and the government.